Wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaopigana huko nchini Urusi hasa mkoani Kursk wameripoti kupigana na wanajeshi kutoka Korea Kusini. Karibu sana katika undani wa taarifa hii, utafahamu kile ambacho pia kimezungumzwa au kimeripotiwa na wanajeshi wa Korea Kaskazini waliokamatwa na vikosi vya Ukraine huko mkoani Kursk. Idara za usalama za Korea Kaskazini zimewaambia wanajeshi wao walioko katika jimbo la Kursk nchini Urusi ya kwamba wanapigana dhidi ya wanajeshi wa Ukraine na Korea Kusini. Gazeti la Korea Kusini maarufu kama Chosun Daily limeripoti huku pia likinukuu wanajeshi wa Korea Kaskazini waliokamatwa katika eneo hilo. Wafungwa wawili wa kivita wa Korea Kaskazini waliotekwa na vikosi vya Ukraine mwezi uliopita walizungumza na gazeti hilo la Chosun Daily pekee katika kambi ya wafungwa wa vita huko nchini Ukraine, ambako mmoja wa mateka alikiri ya kwamba yeye na wanajeshi wenzake waliamini ya kuwa wanapigana na wanajeshi wa Korea Kusini, jambo ambalo lilizidisha ari na uchokozi wao. Kila kikosi kilichojumuisha askari wapatao 500 kilifuatiliwa na afisa mmoja au wawili kutoka Wizara ya Usalama ya Jimbo la Korea Kaskazini, ambako mmoja wafungwa alisema maafisa hao walisimamia mafunzo ya kiitikadi na nidhamu katika eneo hilo. Inasemekana waliwafahamisha wanajeshi wao ya kwamba waendeshaji ndege zisizo na rubani za Ukraini walikuwa wanajeshi kutoka Korea Kusini. Hadi wanajeshi pia 12,000 wa Korea Kaskazini waliweza kutumwa au kuwasili huko mkoani Kursk nchini Urusi ili kusaidia vikosi vya Moscow kukabiliana na uvamizi wa Ukraine ulioanzishwa tangu mwezi wa 8 mwaka uliokwisha kupita. Safari yao ya kwenda huko Kursk nchini Urusi ilichukua miezi kadhaa, huku kundi la Wakorea Kaskazini takriban 2500 wakiondoka Oktoba 10 mwaka uliopita wakisafiri kwa treni kisha kwa ndege na hatimaye kwa basi hadi Kursk ambako walifika katikati ya mwezi Disemba, kulingana na mmoja wa mateka kutoka Korea Kaskazini. Askari mwingine aliyekamatwa, mdunguaji aliyefunzwa upelelezi, alisema mawasiliano kati ya wanajeshi wa Korea Kaskazini na majeshi ya Urusi yalikuwa machache, huku mwingiliano ukitokea hasa katika ngazi ya amri ya risasi na vifaa vya kijeshi. Rais Volodymyr Zelensky pia awali aliweza kusema ya kwamba vikosi vya Korea Kaskazini vinavyopigana huko Kursk nchini Urusi vimepata hasara ya takribani wanajeshi 4,000 huku theluthi mbili ya hasara ikiwa ni askari walioweza kupoteza maisha katika eneo hilo. Naye mkuu wa upelelezi wa kijeshi kutoka nchini Ukraine anayefahamika kama Kyrylo Budanov alihusisha hasara hiyo kubwa na ukosefu wa uzoefu wa vita wa Korea Kaskazini na matumizi yake ya mashambulizi ya mawimbi ya binadamu yenye vifaa vichache. Licha ya taarifa kutoka huko Kursk ambako wanajeshi wa Korea Kaskazini wameripoti ya kwamba wanapigana na wanajeshi kutoka Korea Kusini hasa eneo la jimbo la Kursk nchini Urusi, japo pia taarifa hii bado haijawekwa wazi kutoka huko Seoul, yani Korea Kusini, wala mamlaka kutoka nchini Ukraine, lakini pia hii imethibitishwa tu na wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao walikamatwa wakiwa wanapigana huko mkoani Kursk dhidi ya vikosi vya Ukraine. Sasa taarifa nyingine ambayo pia imeweza kuzungumzwa na mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya anayefahamika kama Kaja Kallas, yeye amesema ya kwamba Moscow iliibuka mshindi katika mkutano wa hivi karibuni wa Marekani na Urusi huko nchini Saudi Arabia, ambako mazungumzo ya ngazi ya juu mjini Riyadh siku ya Jumanne ambayo yaliweza kulenga kurejesha uhusiano na kushughulikia mzozo wa Ukraine yamekatisha tamaa Umoja wa Ulaya, ambapo mataifa wanachama yaliikosoa Washington kwa kuweka kando Brussels na Kiev wakati wa mazungumzo hayo.
Akizungumza na Euractiv siku ya mkutano, Kallas aliulizwa kuhusu kutengwa kwa Ulaya kwenye mkutano huo na alisema ya kuwa bila shaka Wamarekani wanaweza kukutana na yoyote wanayetaka, na hata hivyo alisisitiza ya kuwa ili mpango wowote wa amani kuhusu Ukraine uwe na ufanisi inabidi kuhusisha wazungu pamoja na Ukraine. Hivi sasa ukiangalia pia picha kutoka Saudi Arabia, Warusi ndio washindi. Mkao wao ni kila mtu anakuja kwao sasa na kuwapatia kile wanachotaka, Kallas alisema na kuongeza wasiingie kwenye mitego ya Urusi. Mkutano huo wa mjini Riyadh ulifuatia simu kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na Donald Trump kutoka nchini Marekani, ambapo viongozi hao wawili walikubaliana kuanzisha mazungumzo ya kumaliza mzozo ulioweza kudumu kwa takribani miaka 3 tangu Februari ya mwaka 2022. Wiki iliyopita pia waziri wa ulinzi wa Marekani anayefahamika kama Pete Hegseth alikataa kupeleka wanajeshi wa Marekani kama sehemu ya dhamana ya usalama inayowezekana kwa Ukraine. Mabadiliko hayo yalisababisha mkutano wa dharura wa washirika wa Umoja wa Ulaya wa NATO nchini Ufaransa siku ya Jumatano wiki hii kuunda msimamo mmoja wa Umoja wa Ulaya, lakini haukuweza kutoa matokeo madhubuti juu ya hilo. Na alipoulizwa kuhusu chaguzi za Ulaya ikiwa Trump ataendelea kuwatenga viongozi wake kwenye mazungumzo, Kallas alisema ikiwa makubaliano fulani yatakubaliwa ambayo hawakubaliani nayo, basi yatafeli kwa sababu hayatatekelezwa. Alielekeza ujumbe mseto kutoka kwa Wamarekani, wakati mwingine hata kutoka kwa watu wale wale katika mkutano tofauti. Kuelewa kutokubaliana kunabaki kuwa changamoto, Kallas alisema, akiongeza kuwa Ulaya lazima ikubaliane na mbinu ya utawala mpya. Kwa sasa wanapaswa kuelekeza nguvu zao katika kuunga mkono Ukraini, na kadri wanavyoimarika kwenye uwanja wa vita ndivyo wanavyokuwa nyuma ya meza ya mazungumzo.